Viongozi wote, nachukua nafasi kuwashukuru sana kwa kuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana ni maelekezo ya kimkakati ya kusherehekea miaka 60 ya Muungano. Muungano ni jambo kubwa na jambo la muhimu sana ambalo limekuwa ni mfano mkubwa sana duniani kote. Na watu wengi sana wanatutamani sisi Tanzania kwa kuwa na muungano wa pekee sana ambao wa miaka mingi. Huyu ni mtu mzima kabisa. Mimi mwenyewe sijafikia miaka 60. Yaani nikutana na muungano nawaambia muungano shikamoo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sasa, kizazi na kizazi tunaendelea kuenzi muungano. Hata Mheshimiwa Naibu Meya na katibu tawala na viongozi wote, mkurugenzi na Mheshimiwa diwani, kwamba kwa kupanda hii miti pamoja, vizazi vingine sasa Singida wilayani kwetu vitaweza kuona na kuelewa kwamba ilikuwa ni kwa sababu gani na umuhimu wake ni upi. Hili ni jambo kubwa na washukuru sana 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 kwa jambo hili kubwa. Lakini lingine basi kikubwa, miti watu tunapanda, kupanda huwa ni moja, lakini kukua huwa ni mbili. Sasa mimi nataka tuende kwenye ile mbili ya kukua, kwamba kila mtu anapanda mti wake hapa, kwa na utembelea. Kila jambo linahitaji upendo. Kila jambo, hata vitu ambavyo havina uhai vinahitaji upendo. Wakina mama mnajua hata vyombo nyumbani ukiona viosha vizuri vinakaa vizuri, vinadumu muda mrefu. Nguo ukiwa unaipenda, unaitengeneza vizuri, inakaa muda mrefu. Hata nyumba kama unafanya usafi, unafagia, panakuwa pazuri siku zote, ingawaje yenyewe haina uhai. Sasa miti ina uhai, kwa sababu ina uhai, kila mtu mti wake pita uutunze walau uangalie. Fanya mazoezi jioni, pita uangalie mti wako. Haina tabu, upe hata jina lako wewe mwenyewe, imradi upende mti wako, kwa sababu hapa ni kwenye uso wetu wa Singida na roundabout hii ni nzuri sana hii. Na tuna mpango kuitengeneza Mheshimiwa Naibu Meya tena. Yaani nataka lile ua la pale nini pale ile alizeti iwe kubwa zaidi, si ndio? Yaani alizeti ile kubwa. Sasa uta imagine alizeti inakuwa kubwa vile, ukiangalia pembeni unakutana na miti. Kwa hiyo naomba sasa tuboreshe miti yetu ikae vizuri, tuilinde ili mji wetu wa Singida uweze kupendeza na tufikie ile maelekezo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya kwamba Singida kuwa jiji. Ukizungumza jiji, si ndio ninyi wenye jiji wenyewe?
Kabisa.
Wenye jiji oye. Sasa tu kila mtu aishikilie hiyo, tuifanyie kazi. Na kingine, mkurugenzi alio mtu wetu wa mazingira, ndugu yetu Jacob, naomba tumpongeze pia, kazi nzuri sana. Maana umekuwa uko peke yako. Tumeona miti uliyotuletea, miti ni mikubwa kidogo, sio kama za miti midogo ile, walau hii ni mizuri kwamba inaota tunaiangalia. Sasa Jacob na wenzako, wekeni zile ribbon kama za polisi zile, ribbon zile kule pap pap iende paka, yani wajue kuna miti inaota pale, ili watu wasiingie kuweza kuisumbua, na kwa inaipitia kwa ajili ya kuilinda. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Meya, mimi nakushukuru sana Naibu Meya. Makofi kwa Naibu Meya, nakushukuru sana.